Moja ya vitu vinavyonifanya mimi niamini kwamba uchawi hauna nguvu.
Mm.
Uchawi hauna nguvu kwa sababu alishuka kuzimu, Biblia inasema hivi, akamnyang'anya funguo za mauti na nini na mamlaka.
Yes. Mm. Yes.
Kwa hiyo manake kuzimu haina mamlaka, hata mamlaka yao ya kichawi walinyang'anywa.
Yes. Amen.
Kwa hiyo wachawi wakubwa watakiwa wawe walokole. Sisi ndio tunatakiwa tuwe wanga noma. Kwa nini? Kwa sababu sisi Bwana wetu tunayemwamini ndio alinyang'anya mamlaka. Yani kule chini alishuka akamteka shetani, akamnyang'anya mamlaka yake.
Mm.
So kwa lugha nyingine, shetani is powerless.
Yes.
Ona hii, huyu mtu wa Mungu yuko na notebook yake na Biblia yake. You see, nimemnyang'anya peni, kwa hiyo hawezi kuendelea kuandika. Unaniambiaje kwamba amenyang'anywa peni ya kuandikia?
Yes.
Alafu tena unaniambia anaandika.
Mm.
Kwa hiyo unakuja kusema hivi, acha kuandika, acha kuandika, ondoa mkono wako, acha kuandika. Does it make sense? Yaani tunaonekana machizi. Huyu umemwambia hivi, andika. Yesu akashuka akamnyang'anya funguo ya mauti na mamlaka vinavyompa nguvu ya kuwatesea wanadamu.
Yes. Mm. Yes, yes.
Alafu saa hizi unakuja wewe mwanadamu sasa na jina la Yesu ukiwa umejaa upako. Rakatakatakata. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakuamuru shetani, oh, na kunyang'anya mamlaka. Umeishika mkononi unamnyang'anya tena. You see the challenge we have, we don't reason. Siku moja nilisema hivi, shetani anayesema ana nguvu yuko kichwani kwako.
Yes.
Ndio maana kwenye Wakorintho wa pili sura ya 10 anasema hivi, ingawa tunaenenda kwa jinsi ya mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Yes.
Maana silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha nini? Ngome kwanza, alafu kuangusha nini kingine? Mawazo. Kwa Mungu anataka upambane na mawazo yako, sio mapepo.
Yes.
Wewe uko busy na komaa na mapepo, kumbe chenye shida uko kuku. Wewe unakazana mawazo mabaya ya mama kankoka, kwa jina la Yesu nayaangusha, nayaangusha. Acha kuangusha mawazo yake, shughulika na ya kwako kwanza, kwa sababu ni mawazo yako ndio anakuambia akupendi, anakuchukia, anakutesa.
Mm.
Huyu mama watu hajawahi kuambia chochote, hajawahi kusemesha chochote. Kaniibia wateja wangu, kaniibia wateja wangu yule. Yani ni mtu mbaya sana. Kakuibia wateja au alikuja jana kuulizia kitu akajua hauna. You see, there is a lot of war that we are doing wakati vitu viko huku.
Yes.
Tukiangusha kila elimu inayojiinua juu ya elimu ya nani?
Ya Mungu.
Iliyoko ndani yako.
Yes.
Maanake kuna elimu ya Mungu iliyoko ndani yako inakwambia wewe ni tajiri, wewe ni mtu mkubwa, ila kuna elimu nyingine inajiinua ndani yako inakwambia wewe kapuku, tajiri anakuaga hivyo na wewe. So you have to work so hard. Kazi yako kubwa sio kutafuta mchawi nani, kazi yako kubwa kuishusha hiyo elimu iliyojiinua.
Yes.
Unaishusha kwa kuongea mwenyewe, unaishusha kwa kujitamkia chumbani kwako, unaishusha kwa kuweka kioo chumbani na kuvaa vizuri.
Amen. Yes. Mm.
Huna outing, huna nini, haina mtu aliyekutoa. Piga lipstick, weka mtoko wako mzuri, alafu unajiambia mwenyewe mimi ndo mzuri, mzuri ndo mimi. The real demon is in your mind. You see, mauti na uzima viko katika uweza wa ulimi.
Mm. Yes.
Kwa hiyo wewe ndo unatoa mandate.
Mm.
Ulimi ndio hakimu wa kusema hivi, mauti au uzima nimemkabidhi fulani.
Yes. Yes.
Aliyesema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa ni Mungu mwenyewe ujue.
Yes.
Kabla tujatafuta ni shangazi gani ni mchawi, tujiulize kwanza kwenye maarifa tuko vizuri. Yaani kabla hujalalamika kwamba gari haiwaki, gari haiwaki, cheki kwanza tenki vipi, jana mafuta uliachaje? Maarifa tunayo ya kutosha? Ndio maana kitu kikubwa anachokipiga shetani watu wasisikie wakafahamu. The challenge we have, macho yetu, akili zetu zinakuza vitu ambavyo Mungu hajavikuza. Tunatengeneza sisi sanamu ambazo hazipo. Tunaogopa vitu ambavyo havipo, hata kama vipo vimeondolewa nguvu yake.